Mwana Has_Billion kutokea London, Uingereza, ambapo mwanamuziki DiamondPlatnumz ametua. Unaambiwa ameingia BBC na kuleta hali ambayo imeshangaza kidogo watu. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa BBC, nadhani mnaona how smart they are, na kizungu humo ni kwa namna gani ambavyo wanafanya kazi kwa mfumo ambao uko very smart. Lakini pia kuna baadhi ya wafanyakazi wa BBC ambao hawapendi mapicha picha kabisa. Sasa nikwambia kwamba mambo yamekuwa ni tofauti kabisa mara baada ya DiamondPlatnumz kukanyaga kwenye ofisi hizo leo akiwa ana promote FoaEp, na izungumzia EP ambayo mpaka sasa hivi ndo EP iliyofanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwa kuwa na wafuatiliaji wengi mitandaoni, lakini pia nafasi ya kwanza kwa kutumia akaunti zile ambazo tayari tumeshasikia zikiwa zimetangaza, lakini pia ikiwa ndo EP ambayo imebeba nyimbo ambazo zimetazamwa zaidi 2022. Nadhani wote ambao ni wafuatiliaji wazuri watakuwa wana hizo takwimu. Nikwambie tu DiamondPlatnumz kupitia akaunti yake mama zaidi ya Insta Story, Instagram, kwa upande wa Insta Story ameshare video hizi ambazo mnazitazama akiwa yuko BBC, ambapo naambiwa wafanyakazi wote wamelazimika leo kuacha shughuli zao na kujumuika na yeye kwenye upande wa picha. Nilikwambia wafanyakazi wa BBC wakogo smart sana, ni miongoni mwa wafanyakazi ambao sio wa mapicha picha. Lakini leo hii kupitia moja kati ya wafanyakazi ambao wametweet, wameweka wazi ya kwamba baadhi ya wafanyakazi wasiopenda mapicha picha leo wamelazimika kusimamisha shughuli zao na kuingia kwenye tathmini hiyo ya kuangalia kama wana uwezo wa kukaa humo, na wakajaa vile vile mwendo wa picha mwanzo hadi mwisho tokea ameingia. Lakini pia ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, especially mitandao ya watu wa karibu na WCB, kuanzia manager Mendes, namzungumzia Sallam SK, utaona kwamba mambo yamekuwa ni mazito, yamekuwa ni mengi, na kinachoendelea baina yao ni kushare baadhi ya kumbukumbu ambazo zimejitokeza nchini humo. Miongoni mwa kumbukumbu ambazo nimefanikiwa kuziona ni baadhi ya background za nyuma, yaani sehemu ya team ya production ya watu wanaofanya kazi hapo BBC, namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi zao na namna ambavyo imekuwa ikionekana. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wakubwa wa mitandaoni, nadhani pia mnaweza mkawa mnaona baadhi ya picha ambazo zinapita kwenye hii video zikionyesha namna ambavyo BBC wanafanya kazi, namna ambavyo pia mionekano ya nyuma inaonekana. Najua utakuwa ni wale pia ambao wanashangaa kama mimi, kwa wale ambao hawajafanikiwa kuona, lakini unaweza ukawa ni miongoni mwa wale ambao walishafanikiwa kuona ama wanafanya kazi pia BBC na umekutana na hii video. That was what was happening out there. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogeza baadhi ya movement ambazo zinaendelea kule London nchini Uingereza, ambapo DiamondPlatnumz amefanikiwa kuweza kutua kwa ajili ya promotion ya FoaEp. Achilia mbali vile ambavyo wewe umeshaviona kwenye baadhi ya video ambazo tumeshazileta hewani. Hii ni kali, ni moja kati ya historia nyingine ambayo DiamondPlatnumz amefanikiwa kuweza kuiandika kutokea London.
Naomba nimlete kwenu swaiba wangu, shenga wangu, bestman wangu ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba, Airtel. Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa Mshenga, kwa Bestman.
Bestman.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa Bestman.
Tumtaje, utamuona hapa hapa.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Bestman, makofi mengi kwake. Bestman ni huyu hapa. Bonge la baba toro kabisa. Lidubwana.
Jitu la miraba minne.
Dubwana moja kubwa kabisa. Jitu la miraba minne.
Naam.
Wozo Bestman.
Makofi kwa Bestman.
Makofi mengi sana kwa Bestman. Karibu sana kwa Bestman.
Ndio. Jambo ni zito hili. Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shuzi imepata mjambaji na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja kujitambulisha.
Shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Sio wasiwasi. Niko hapa. Kama nilivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man. Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa, super 4G.
Super 4G. Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela. Hatari mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa Mshenga best man huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwa hebu nikuhagi bwana.
Na bwana. Haya. Tumehamia.
Na kushawishi uhamie. Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, Mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi. Mimi kitambo nishachukua mzigo nikaweka gambani, nikashusha kwenye paja na dribble.
Na kwenye kuoa manake wanasema ukioa umeoa. Manake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,